Leo Sabato nataka uniulize maswali yote ambayo huwa mtaani watu wanakuuliza kuhusu mimi.
Maswali wananiuliza watu kuhusu wewe.
Yani yale maswali yote watu wanaokuuliza kwamba oh, Chief Godlove hivi, Chief Godlove vile. Akimaliza kuuliza Sabato, na nyinyi huku mtakuwa mko huru kuuliza maswali watu wanayowauliza ili mkirudi mkawe na majibu. Au sio? Deo huko hapo. Mwenye Rais wewe ndio unaulizwaga sana maswali. Mwenye swali lolote aniulize leo, nataka kujibu. Haya, tuanze na Sabato.
Swali la kwanza, chifu nani yako?
Sasa hili umeulizwa wewe, sio mimi.
Eh.
Chifu nani yako?
Eh.
Ingekuwa mimi Sabato ningesema ni kakaangu.
Hivi mbona unajibu? Chifu ana hela kweli?
Sasa hilo mimi sina uhakika, lakini wewe unaonaje wewe sasa?
Chifu ana hela. Hivi chifu si anakupididi?
Hilo swali mbona gumu? Jamani, mimi sina hizo tabia za kipididi. Mi babangu mchungaji, by the way, babangu mchungaji, ni mtoto ambaye nimezaliwa na nimelelewa kwenye mazingira ya kidini. Lakini haya masuala mengine ya jicho la tatu na ufahamu na uchawi, ushirikina, mnanisingizia tu. Sijui nijibu vipi, lakini kiukweli
Jibu swali, yaani naulizwa.
swali ni hivi.
Chifu si anakupididi?
Mimi huwa sifanyi.
Yaani mimi hapo kwenye lako nijibu ndio au hapana?
Sasa nani ambaye anajibu, mimi au wewe?
Mimi ndo nimeulizwa.
Sasa jibu wewe hapa.
Hapana.
Haya. Una swali lingine?
Style. Swali lingine. Chifu ni Freemason, si ndio? Yale yake ya uchawi.
Yaani anakuuliza swali alafu anajijibu.
Yaani yale ya uchawi, yaani ni swali nataka wewe ujibu ndio. Yaani swali lake amekutengenezea wewe ujibu kwenye ndio. Unajua kuna yale maswali kwamba wewe ni mwanaume, si ndio? Na nakuona. Si unaona hayo maswali?
Au anakuuliza Chief Godlove hana hela, si ndio?
Yaani sijui anauliza nini. Kwa hiyo ni maswali mengi sana.
Swali lingine. Swali uliza yote.
Ni hayo tu mengi, hayo ndio anajirudia sana.
Hayo ndo anajirudia. Deo huko swali lako.
Wanaulizaga Chief Godlove anapata wapi hela?
Ongea kwa sauti.
Chief Godlove anapata wapi hela?
Sawa, hapo kwenye hilo swali lako kuna story moja hivi ya mtu mmoja alikuwa anaenda kuuza dhahabu. Sehemu ya alikuwa anaenda kumuuzia Sonara dhahabu. Sasa Sonara akaanza kuona huyu mbona ananiuzia dhahabu kila siku, inakuwaje? Akaanza kutamani ajue yule mtu anapata wapi zile dhahabu. Akaingia kule, akaenda akatafuta hiyo sehemu ambayo huyo mtu anapataga dhahabu. Bila permission ya yule mtu ambaye anamuuzia zile, na kumpa njia zote na mifumo ya mule ndani kwamba huko tunakoenda kuchimba dhahabu kuna majini, kuna hiki na hiki na hiki, unatakiwa uende na hii nini ili uende ukachukue nini hizo dhahabu. Akaingia kule kwa pupa akakuta kweli dhahabu, lakini hakutoka mpaka leo, akafia kule chini. Story inatufundisha nini?
Sasa tujibu swali, unaanza kutuzungusha.
Story inatufundisha nini?
Chief anatoa wapi hela? The question he says that where you toa lingi wapi lingi hela hii?
Sasa hata nikikwambia natoa wapi hela haitakusaidia. Cha msingi ni mimi nikufundishe namna gani wewe unaweza ukaingiza pesa.
Sasa ndio uambie hivyo.
Sasa mbona kila siku nawaambia wajiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu?
Sasa unaanza kuwazungusha.
Mbona unahangaika leo kuwajibu?
Unaanza kuwananilii kwa Sonara.
Waambie ukiingia kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu ndio utapata njia zote za kupata fedha.
Ungejibu hivyo, usituzungushe kwa Sonara.
Umeelewa? Haya, swali lingine.
Chief Godlove ameoa.
Chief Godlove bwana hajaoa, hana mke, hana mchumba, kwa sababu hana mwanamke, hajaona mwanamke ambaye anahisi ana uwezo wa kuwa kwenye status au kwenye level aliyopo. Au nilirudie? Yaani kwa level ana status niliyopo, sitakiwi kuwa na mwanamke omba omba, wala sitakiwi kuwa na mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma. Sitakiwi kuwa na mwanamke ambaye kila mtu kapita. Yaani natakiwa niwe na mwanamke fulani smart kichwani, au ni mwanamke ambaye yuko tayari kupokea kitu chochote wakati wote, kwa sababu mimi hapa nilipo sina cha kupoteza.
Sasa kaka,
Ngoja, ndo najibu swali.
yaani nataka nikukatishe.
Haya,
Ukitaka mwanamke ambaye hajapita mtu, huyo mzee.
sio ambaye hajapita mtu. Nisikilize. Nisikilize. Unajua sisi wote tutaoa mwanamke au tutaoa malaya, lakini asiwe maarufu.
Ole toa malaya.
Ndio kitu ambacho sitaki. Yaani asiwe malaya maarufu ambaye kila mtu anamjua. Najua nitaoa malaya na siwezi kubadilisha hilo.
Malaya wa chifu, where are you?
Kwa hiyo Deo iko hivyo. Swali lingine?
Watu wanasema kuna kipindi ulikuwa unaonekanaga sana.